Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambazo tunazidropisha on time. Ebana, moja kati ya stori kubwa ambazo zimemeki headline kutokea kusini mwa Tanzania, naizungumzia Nachingwea Lindi, ni tukio ambalo litakuja kufanyika siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 9 mwaka 2021. Ebana, kuna bonge moja la events ambayo inakuja ku happen maeneo ya Zurich Pub. Ebana, sio lingine ni uzinduzi wa filamu mpya ambayo inafahamika kwa jina la Mpiga Ngoma. Ebana, ni noma sana. Ebana, Mpiga Ngoma ni filamu ambayo itazinduliwa siku ya tarehe 24 kama tulivyowajuza hapo awali, chini ya mtu mzima HasnolHemed, kwani ni msanii wa filamu za maigizo kutokea Lindi, Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa wasanii wilaya ya Nachingwea, ndiye ambaye anakuja kuzindua movie ya Mpiga Ngoma siku hiyo ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu 2021. Bana, lakini event hii ya uzinduzi itasimamiwa pia na kampuni kubwa kabisa wilayani Nachingwea na maeneo ambayo yanaizunguka Nachingwea. Hapa naizungumzia kampuni ya Bush Icon Branding Agency. Bana, ni miongoni pia mwa brand kubwa ambazo zinasupport pia vipaji mbalimbali vya wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie pamoja na media tofauti tofauti wilayani Nachingwea. Bana, mhusika mkuu wa filamu ya Mpiga Ngoma ni HasnolHemed kama tulivyokujuza hapo awali, lakini hajafanya filamu moja tu ya Mpiga Ngoma. HasnolHemed ni miongoni mwa waigizaji manguli kabisa kutokea kusini mwa Tanzania, kwani mwaka 2015 alishawahi kufanya filamu ambayo inafahamika kwa jina la Chenga ya Mwili, lakini mwaka 2016 alifanya filamu ambayo inafahamika kwa jina la Marehemu Bibi, lakini mwaka 2017 alifanya filamu ambayo inakwenda kwa jina la 7 Days in Hotel, lakini mwaka 2018 mtu mzima HasnolHemed alifanya movie ambayo inafahamika kwa jina la Mwache Asome. Kuna nyingi ambazo amezifanya mtu mzima HasnolHemed, lakini this time around anakwenda kuzindua bonge moja la movie ambayo inakwenda kwa jina la Mpiga Ngoma. Bana, big shout out kwa mtu mzima HasnolHemed, kwani achilia mbali kufanya movie nyingi, lakini movie zake pia zimeenda mbele, kwani zimeshaonyeshwa katika vituo mbalimbali kama vile Azam TV, Star Times pamoja na vituo kibao ambavyo watu wengi huwa wanapeleka movie zao kufanya promotion. Bana, binafsi uongozi mzima wa Shafii TV tumekubali kinomanoma harakati za HasnolHemed katika kuhakikisha tasnia ya Bongo Movie inafika mbali, kwani tumeona pia juhudi nyingi ambazo anazifanya, lakini pia creativity kwenye movie zake ambazo zimepita. By the way, pia tumeappreciate na uwezo wake. Big shout out bana, tena na tena kwa mtu mzima HasnolHemed pamoja na Bush Icon Branding Agency kwa kuweza kusapoti vipaji vya wasanii wilayani Nachingwea. Bana, story writer pamoja na script manager wa movie mpya ya Mpiga Ngoma ni HasnolHemed, lakini director pia ni HasnolHemed akishirikiana na Abdalla Kinanda, lakini kameramani pamoja na editor ni Omi Datsi, au unaweza kumuita Omi director kutokea pande za Nachingwea. Lakini location ambazo zimetumika pia katika movie mpya ya Mpiga Ngoma ni Tunduru ya leo, lakini pia location za Ikungu pamoja na Voda. Kwa wakazi wa Nachingwea, of course watakuwa wanazitambua hizo location. Bana, mi sina mengi sana, lakini niwakumbushe tu wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Jina langu ni Shafii Da Honest, ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter. Bana, hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. So bye bye, hivyo yani.